Timu ya Ndanda Wanakuchele imesalimika na kubaki ligi kuu msimu ujao baada ya kuifunga timu ya JKT Ruvu magoli 2-0. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Mkoani Mtwara, mpambano ulichezwa kati ya wenyeji timu ya Ndanda Wanakuchele na JKT Ruvu, mpambano uliopigwa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona. Kipindi cha kwanza timu ya Ndanda ilifanikiwa kupata bao dakika ya 32 kupitia kwa mchezaji wake Hemed Koja baada ya kupokea mpira wa kona iliyopigwa na Kigi Makasi. Kipindi cha pili dakika ya 75 Ndanda ikapata bao la pili kupitia kwa mchezaji wake Bure Rashidi, na mashabiki na makocha wanazungumzia mchezo huo.
Kikubwa nashukuru wachezaji kwa moyo waliouonyesha, maanake leo tungepokea maiti nyingi kweli kweli kama zingekuwa timu yetu ilishuka daraja.
Tulishuka daraja toka mechi imeisha, kwa hiyo tulikuwa tunawakilisha mechi yetu na tulikuwa tuna yetu nzuri kupambana mpaka mwisho, lakini Mungu na mpira kwa ulivyoona matokeo yalikuwa mazuri. Tumefanya mistake, Ndanda wamezitumia tupiga goli mbili.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wamepambana na hali uliyoiona mchezo ulikuwa mgumu. JKT hawakuwa wepesi kufunguka kwa namna hiyo kama mchezo ulivyoona. Kwa hiyo nawashukuru wachezaji wangu wamepambana.
Kwa matokeo hayo timu ya Ndanda Wanakuchele imefanikiwa kupata pointi 33, hivyo kuendelea kubaki katika ligi kuu ya Tanzania bara msimu ujao. Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.